Ndio maajabu yenyewe Qur'ani hayo. Kwa hiyo ukiona mtu ana elimu kubwa, huwa Imam Shafi alikuwa anaogopa kunyosha. Safari fulani niwaambie ni hadithi. Anaumwa miguu kakunja. Wanafunzi wanambia Sheikh, lau basata yadaka, nyosha miguu nini bwana? Anaambia la tara dhalika alalimu. Wewe umuone yule mwanazuoni yuko pale mbele bwana, mimi namuogopa kaka. Itakuja kuonekana nimedharau elimu, wacha tu nikae. Yule shekhe amekaa pale na kilemba chake katupa mkogo na nini. Basi akaja kuuliza swali la kijinga shekhe. Mdogo rapuza. Ndio Imam Shafi akasema ana lishafi'i an yamudda qadama. Kumbe Imam Shafi sasa anaweza kunyosha mguu. Jamaa mna kitu. Kwa namuogopa bure tu. Akanyosha na mguu. Lakini unaweza kuona uoga aliyokuwa nao. Kwa sababu elimu inamfanya aogope kwamba mimi sina ninachojua, najua kidogo sana. Na sio kwamba alikuwa hana elimu, alikuwa na elimu kubwa. Imamu Shafi'i maisha yake yote ni miaka 53 tu. Hata mimi mkubwa nimeshampita. Aliishi miaka 53, lakini vitabu alivyoandika ni karama. Ana kitabu chake kinaitwa Al-Ummu Shafi'i. Andika kitabu. Ana kitabu kinaitwa Az-Za'farani cha kwake, cha ahkamu salati na nini na nini. Bingwa mkubwa kwa kweli. Ana akili kama wembe wa ukali. Katika umri wa miaka 6-7 kahifadhi Qur'ani yote. Huku itakuwa muujiza huo. Sisi tunahifadhi Qur'ani lakini kwa mbinde. Unahifadhi inaruka. Unajua walimu wetu zamani sasa ukitaka kuhifadhi Qur'ani uone fanyia na mazoezi kwenye swala. Na kwenye swala inaruka. Niambie ona imamu inamruka sio. Alhamdulillahi rabbil alamin. Anasahau alhamdu. Qul huwa Allahu ahad, Allahu samad. Anasahau. Anakumbusha. Lam yalid wa lam yulad. Yeye alikuwa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sasa miaka 7 yote kahifadhi kitabu cha yule Imam Malik kinaitwa Al-Muwatta chote. Bingwa. Imam Malik mwenyewe alikuwa anasema isalu hadha alwaladu, muulizeni huyu mtoto, laisa hunaka ma la yaarifuhu. Kwa mambo ya dini hakuna ambacho hajui, bado mdogo sana. Wanasema uwezo wake wa akili alikuwa akisoma na hifadhi hapo hapo. Mimi nikitaka kuhifadhi inabidi nirudie mara 5 mpaka mara 9. Si tayari hiyo ni mimi. Kuna mwingine hapa anaweza kupiga 30 na inamruka. Lakini akisoma tu inabaki. Anaweza kufutu masala usiku mzima bila kulala. Na ndio tupa mwongozo kwamba bwana, mimi hizi hatua tatu naziona hizi.